Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Aprili 22 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili, waandishi wa IPP wa ng'ara tuzo za kimataifa elimu ya afya. Waandishi wa IPP wang'ara tuzo za kimataifa elimu ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu, Samia amlilia Gardner G Habash kuzikwa kijijini kwao Kikelelwa. Huyo ni Samia amlilia Gardner G Habash kuzikwa kijijini kwao Kikelelwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema ACT Wazalendo yataka muungano unufaishe pande zote mbili. Au ni ACT Wazalendo wataka muungano ufurahishe pande zote mbili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ukurasa wa tatu inayosema SGR yaanza rasmi safari ya majaribio Dar es Salaam kwenda Dodoma. Hiyo ni treni ya mwendokasi, treni ya umeme SGR yaanza rasmi safari majaribio da kwenda Dar es Salaam, da kwenda Dodoma, kumradhi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Makonda aitwa kamati ya maadili CCM. Makonda aitwa kamati ya maadili CCM kuhojiwa leo, mwenyewe asema. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda aitwa kamati ya maadili ya CCM kuhojiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ukurasa wa tatu inasema uchaguzi Chadema Sugu Msigwa mchuano mkali. Huo ni uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Sugu na Msigwa mchuano mkali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa mbele linaandika mabalozi wa Tanzania nje wapewa nondo ufanisi kipaumbele. Mabalozi wa Tanzania nje wapewa nondo ufanisi kipaumbele. Lakini miaka 90 maisha ya mzee Malecela iliyojaa heshima. Huyo ni miaka 90 ya maisha ya mzee Malecela iliyojaa heshima. Lakini sheria chanzo cha matatizo. Sheria chanzo cha matatizo, manyanyaso kwa wafungwa magerezani. Hiyo ni sheria chanzo cha matatizo. Lakini Makonda awaonya watendaji wanafiki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Paul Makonda awaonya watendaji wanafiki. Lakini Othmani afunguka mazito ya muungano. Othmani afunguka mazito ya muungano. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira na lenye kurasa mbele linaandika Majaliwa kufungua jengo la kitega uchumi Tanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Majaliwa kufungua jengo la kitega uchumi Tanga, lakini bila uhuru CAG hawezi kutimiza majukumu yake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Bila uhuru CAG hawezi kutimiza majukumu yake. Lakini mkaguzi mkuu ahidi mabadiliko makubwa kufanyika taratibu za ukaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Mkaguzi mkuu ahidi mabadiliko makubwa kufanyika taratibu za ukaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini kwenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Majira ni kanisa la omba msaada wa Rais Samia Arusha. Kanisa la omba msaada wa Rais Samia Arusha ni baada ya waumini kukuta limezungushiwa uzio kwa mabati kufuatia mgogoro wa ardhi, wadai wameporwa haki ya kuabudu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia mazishi ya CDF Kenya. Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia mazishi ya CDF Kenya. Lakini vifo vitokanavyo na uzazi Iringa vyapungua. Vifo vitokanavyo na uzazi huko mkoani Iringa vyapungua. Serikali wa Tanzania msikubali kugawanywa. Hiyo ni serikali yatoa neno yasema wa Tanzania msikubali kugawanywa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema Chalamila aipongeza Uhuru Media. Huyo ni Albert Chalamila aipongeza Uhuru Media. Lakini Majaliwa hakuna kama Dr. Samia. Huyo ni Kassim Majaliwa asema hakuna kama Dr. Samia, asema ameidhinisha fedha nyingi kwenye miradi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe ni kwenye kurasa mbele naandika Samia hazuiliki, miradi mikubwa iliyohofiwa kumalizika yakamilika, treni ya umeme hiyo mara ya kwanza Dodoma.
Lakini aweka rekodi lukuki kwenye uchumi, umeme na afya. Huyo ni Rais Samia hazuiliki. Lakini achoshwa na mivutano ya serikali na wafanyabiashara, aagiza ziara kusikiliza kero kila kona nchini. Huyo ni Rais Samia achoshwa na mivutano ya serikali na wafanyabiashara. Lakini matokeo ya sensa wanyamapori leo, matokeo ya sensa ya wanyamapori leo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 3, afisa mtendaji mkuu NMB ataka vijana wafundishwe masuala ya fedha, bajeti mapema. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Wamachinga, TPA yaleta mageuzi bandari ya Tanga. TPA yaleta mageuzi bandari ya Tanga, mapato yazidi kupaa yafikia bilioni 22. Meli kubwa za mizigo yazidi kutia nanga. Sasa lengo la uchumi kanda ya kaskazini, bandari kavu Kwala mambo safi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ni ya TPA yaleta mageuzi bandari ya Tanga. Lakini ukurasa wa 3, mabalozi wajifungia kujadili diplomasia ya uchumi Tanzania. Mabalozi wajifungia kujadili diplomasia ya uchumi Tanzania. Waziri Makamba aeleza ni lazima kujitathmini, kujipanga upya. Mabalozi wa zamani wapya wakutana kubadilishana uzoefu masuala ya diplomasia ya uchumi nje ya Tanzania. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini Majaliwa ashuhudia uzinduzi wa ruti ya SGR Dar Dodoma. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ashuhudia uzinduzi wa ruti ya SGR Dar Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuangazie gazeti lako la Dira. Kwenye gazeti la Dira na yenyewe kurasa mbele inaandika Dr. Mpango wataka wazazi kudhibiti utoro wa watoto shuleni. Huyo ni makamu wa rais Filipo Isdor Mpango awataka wazazi kudhibiti utoro wa watoto shuleni. Lakini CDF Mkunda amzika Jenerali Ogola. CDF Mkunda amzika Jenerali Ogola. Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia awataka wa Kenya kuwa wavumilivu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Lakini kuna habari inayosema treni ya SGR yaanza rasmi safari ya Dar Dodoma. Viongozi wa dini 104 washiriki uzinduzi. Lakini uwekezaji mkubwa bandari ya Tanga kuleta tija kaskazini. Hiyo ni habari kubwa inapatikana ndani ya gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye kurasa za magazeti kwenye michezo. Kwenye michezo tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Linaanza na habari inayosema kufyekwa Simba. Wachezaji 8 kufyekwa Simba. Hii haijawahi kutokea kabisa. Wachezaji 8 kufyekwa Simba, hii haijawahi kutokea kabisa. Lakini kuna habari Gwede nitafunga sana. Huyo ni Gwede asema nitafunga sana. Konto yake yamtia mtu aibu. Aziz Ki asema haikuwa rahisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Dira na lenye kwenye kurasa za michezo linaandika Tanzania na Ivory Coast za saini makubaliano ya ushirikiano michezoni. Lakini Kakolanya Singida vita nzito. Huyu ni golikipa Ben Kakolanya na Singida ni vita nzito. Kibadeni anaitaka rekodi ya debi anione. Huyu ni Kibadeni asema anaitaka rekodi ya debi anione. Lakini Azam ya ilaza Ihefu goli 1-0 Chamanzi. Naibu Waziri Katambi afungua michezo ya Mei Mosi Arusha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Gamondi asisitiza ubingwa bado, Simba Yanga rekodi za tawala dabi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye ulimwengu wa michezo linaandika Simba bado wapinzani wa ubingwa. Simba bado wapinzani wa ubingwa. Huyo ni Gamondi atoa neno. Lakini Ken Gold hiyo ligi kuu, hiyo ni timu kutoka Tanzania sasa yapanda ligi kuu. Ken Gold ligi kuu NBC hiyo. Lakini Faisali awazima Ihefu Chamanzi, Azam yashinda goli 1-0. Faisali awazima Ihefu Chamanzi, Azam yaibuka na ushindi wa goli 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye Tanzania Leo kwenye michezo linaandika ndio basi Matola akata tamaa ubingwa. Ndio basi Matola akata tamaa ubingwa.
Gamondi aja na mkwara mzito Yanga, Simba kiroho safi Muungano Kapu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kimataifa, gazeti ya Tanzania Leo linaandika kocha Al Ahly achekelea suluhu Kongo, lakini Ten Hag awajia juu wanaomkosoa, JKU kuivaa taifa Jang'ombe robo fainali. Hiyo ni habari ya nyumbani kabisa kutoka huko visiwani Zanzibar. Ni JKU kuivaa taifa Jang'ombe robo FA Cup. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo linaandika Totti Mpoto Msechu wapagawisha maelfu tamasha la Dr. Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira, benki ya NBC yanogesha debi ya Kariakoo, yapeleka uwanjani wateja wake washuhudie mtanange. Lakini Dr. Dimwa aridhishwa na mafanikio ya michezo. Hiyo ni habari kwenye kurasa zako za gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.